Yaani bwana alikuwa wewe ukitaka kukimbia kwenye mada unaongea Kiingereza. Sababu unajua mimi sijasoma. Sema sawa, haina shida. Mimi nakuelewa vizuri sana ndugu yangu. Mimi wa Bongo mimi. Yaani nina details zenu. Full details. Sema haina shida. Mimi nafika nyumbani pale. Mashemeji yako yupo. Nikamwachia funguo pale akafuefue kidogo na nguo zangu chafu chafu. Baadaye waelekea kwenye vikundi vyao huko.
Amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora, mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora.
Ndugu yangu Kamevunda. Haya, hali yenyewe ndio imeshakuwa hivi. Na dada kaisha tutimua. Sasa muda ndo kama huu hapa. Sasa tunaelekea wapi? Mimi hapa nilipo sielewi moja wala mbili. Sababu nimechoka. Dada mwenyewe namwambia tuachie hata kwa siku ya leo basi, hata kesho sisi tuondoke, hataki. Anatutimua sisi ndugu zake na mabegi hivi. Haya, sasa tunafanyaje hapa?
Haya maji yameshakamwagika. Kwa kama maji yameshakamwagika hayazoleki. Mimi wenzako nilishajua tu kinachokaenda kutokea, kwa sababu nilijua dada yule ana tamaa. Na yeye tamaa zake hizi leo hii anatufukuza sisi ndugu zake wa damu. Yaani sisi tunakaa pale, shemeji ametuelewa, anaona kama sisi tunafaidi.
Blaza, nimeamini hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Yaani mimi mwenyewe sikutegemea kama nitakuja kuwa kubadilika hivi namna hii. Namshukuru sana mamangu na mjomba wangu kwa kunibadilisha nikawa hivi. Mimi ilibidi nirudi Songea, lakini nikawakatalia. Kwa hiyo basi niliomba msamaha na wakaelewa mama na mjomba. Kwa hapa ninavyoongea na wewe, mimi na wewe hapa, wapo huko shuleni wameenda kuniombea msamaha. Jumatatu, Jumanne na uwezekano kurudi shuleni.
Nimeamini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Hata mimi vile vile namshukuru sana mpenzi wangu, ndo alionibadilisha. Kwa hiyo yeye kaongea na baba yake, kanipatia mtaji, kwa hiyo sio muda mrefu naanza kufanya biashara.
Kwa ameona sisi atufukuze turudi kijijini ili yeye afanye mambo yake anayotaka kuyafanya vizuri. Sasa tumempigia mama hapatikani. Hiyo hela tuliyokuwa nayo inatosha. Sisi tunatoka hapa, hiyo tunafika nyumbani, nauli hiyo inatosha. Wewe tuende huko kwa nyumbani, tukifika kijijini tumwambie mama, maisha tuliyokuwa tunaishi sisi, dada huyu amebadilika sasa, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Basi hamna namna. Sasa mbona magari yapo mengi pale. Kutukufika hapa Tunduru sijui kwenda Langa Mwanasiteri Songea hapa magari zipo. Hata malori specialized zinazokachukua makaa ya mawe, mizigo tunapanda tunaenda kijijini. Sasa hizi hapa hatuna kwa kuelekea, tutaenda wapi sasa hizi?
Basi sawa mwanangu, hamna shida. Sasa tutafanyaje?
Ondoke.
Ah, ya dada ana roho ngumu sana.
Hakuna kitu kirahisi kutoka kwenye uhuni afu urudi katika hali ya kawaida, ni ngumu.
Na tulikuwa tunafanya vile kwa sababu ya maisha. Maisha ni magumu. Kama unavyoona maisha yenyewe sasa hivi, unaweza ukasoma, ajira ikawa ngumu. Lakini nashukuru saizi nimepata kazi, nimepata kujiajiri mwenyewe. Kwa hakuna shida. Ila naye vile vile pia nashukuru kwa wewe mdogo wangu unarudi tena shuleni. Basi msingi ni kukaza tu na kupambana.
Kweli kabisa unachokisema.
Okay, poa mdogo wangu, ila nakukaribisha kwenye biashara yangu. Hivyo sio muda mrefu nafungua pale. Vikali vitakuwepo. Maraba makali, t-shirt, suruali nini. Kimambo ya kinyamwezi, au sio?
Au sio kama chini wana maji.
Na navyojua mdogo wangu unavyopenda kutupia.
Halo? Saizi? Salama, shikamoo. Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui afya na mama na jambo. Ah, wewe Baba bana, mimi yule nishamuondoa mwanamke. Niliamua nimfukuze kwa sababu alificha kadi yangu ya benki. Kuna baadhi ya vitu vingi hapa vilikuwa vinaenda tofauti, mpaka wale wadogo zake pale baada ya kuona hapo upande wake aliwafukuza. Kwa hili napenda nitoe shukrani kwanza kwako. Wewe ndio umenifumbua macho mpaka sasa hivi kwamba kumuona yule mwanamke si mwanamke mzuri na si sahihi kwangu. Japo uliniambia kipindi kile mimi sikuwa, yani kwamba sikufuata ushauri wako, lakini mpaka sasa hivi naamini kwamba yule mwanamke si mwanamke sahihi.
Yaani kakangu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata nyumba yetu.
Kweli dada yangu, ni mwenyewe nina furaha sana. Ndio maana nilikwambia tumtumaini Mwenyezi Mungu, na Mungu hamtupi mja wake. Sinaona mjomba ametimuliwa kama umbu. Sasa hivi Mwenyezi Mungu akaturudishia haki yetu, jasho letu la wazazi. Umeona? Sasa hivi angalau tatulia, yani tapumzika. Sio nilikuwa nimekonda, angalau tanenepa.
Eh? Hiyo kadi alirudisha, nilimuwahi nikaichukua. Ila aliificha, kwa hiyo nikaifuatilia nikaipata. Ndio maana baada ya kurudi na niliamua nimtimue tu, kwa hiyo sasa hivi nipo mwenyewe. Na wadogo zake walishaondoka, ndio alianza kuwafukuza yeye baada ya kuona wapo upande wake. Mfanyakazi aliondoka kabla. Ndio hivyo mzee, mniombee tu dua, sasa hivi nipo naishi mwenyewe. Mniombee dua, nipo kwenye harakati zangu tu za biashara. Hayo mambo tutayafuatilia baadaye tena mbele. Na sawa, haina shida.
Songe babangu, siamini. Yaani nilivyosikia kwamba yule mwanamke umemwacha, hata sijaamini. Kwa sababu yani alishakuzika kabisa, alishakuziba, akakufunika, akakufunua, akakufanya anavyovijua yeye. Na umshukuru sana babako mzee Msisili kuja kukufunua. Lakini alikufunika yule, yani wewe ungekufa hata mali zako usingezipata. Yaani sio kama mtu akifa anapata mali zake, familia yako asingepata chochote. Sababu yule mwanamke alikuwa mjanja sana. Na hii iwe fundisho. Mbona ukitulia hapa hapa mjini wanawake wazuri wapo, wanawake wenye maadili mema wapo. Nyinyi ndio wanasema wanaenda kuoa kijijini. Wale wa vijijini wakishafikaga mjini huwa wanawehuka na mji. Atakachoambiwa yeye ndio hivi. Na kuna mimama kama sisi tupo wa kuharibu watoto wa watu. Ukimwona mtu katulia tu basi wewe utaenda na tabia zako za ajabu ajabu. Mwisho wa siku yule binti anaharibika. Na mashoga ndo kama wale walioshindikana. Sasa hivi tuliza kichwa chako. Tafuta mwanamke sahihi kwako.
Ili swala mama ni kweli. Ndio siku zote kuna kauli wanasemaga mtu mzima dawa. Alipokuja mzee tulikaa kikao, basi mwisho wote yule mwanamke aliondoka. Ila pamoja na mzee pia napenda kushukuru sana na wewe kwa sababu wewe ulikuwa bega kwa bega na mimi kwenye yote yanayotokea, ulikuwa uchoki kuniita mwanao, kuniambia, kuniita, kunishauri. Mpaka leo hii imefikia tamati, yule mwanamke hayupo.
Sasa ameelekea wapi na familia yake, wadogo zake?
Wale ndugu zake walianza kuondoka kabla, kwa sababu wale ndugu zake hawakuwa upande wake, walikuwa hawamsupport hata kidogo kwenye yale mambo alikuwa anafanya. Na napenda kusema kwamba katika watu nitakao wakumbuka ni wale ndugu zake, kwa sababu walikuwa bega kwa bega na mimi, chochote wakosi yani kwamba ili wananishauri, ili wananisapoti, sio Kamevunda, sio yule mwingine nupu, walikuwa wananisapoti kila jambo. Na katika yani watu wao ndio nitakaowakumbuka maisha yangu yote. Hata kama inapotokea riziki, basi sichoki kuwatafuta hata kuwarudisha mjini kwa ajili ya kuja kufanya maisha, kwa sababu ni vijana wenzangu pia.
Atarudi kwenye miogo alikotoka huko. Kuwa makini basi sasa hivi. Kwa sababu wewe hapo ulipo hakuna mwana binti yote atakayemtaka akakataa nyumba kama ile, uko vizuri. Hem, tulia, utapata mwanamke sahihi.
Hilo swala unaniambia mama ni kweli, na pia naweza nikasema kwamba sikuwasikiliza wazee wangu, kwa sababu baba kuna mambo alikuwa ananiambia, lakini mwisho yote niliona kichwa changu kinaweza kuwaza na kufanya jambo lolote, lakini mwisho wa yote kile nilichokuwa nakataa ndio hichi kilichokuja kunitokea. Yaani haya ndio matunda yale ndio ya chuma. Lakini yote kwa yote nasema tu Mwenyezi Mungu amejalia hili limepita, nipo hapa kwa ajili kwa kuangalia ya mbele.
Sawa.
Haina shida. Basi mama, nisikuache bure. Hii unywe soda.
Ah, babangu tuachane hapa, mimi ngoja nami nikaangalie kwangu huko.
Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu.
Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. E bwana, kwa majina naitwa Kamevunda Muyao, ni producer wa Kamevunda Gang. Leo hii niko mbele yenu kuwaomba radhi kutokana na mapungufu na makosa madogo madogo yaliyojitokeza katika tamthilia yetu ya Vijola vya Mtaa, na hii imechagizwa na washiriki wenyewe, lakini hatukupenda tuisimamishe kwa muda, ila kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu, Vijola vya Mtaa litaishia hapa, tutaisimamisha kwa muda, lakini tunakuja na kazi nyingine mpya kubwa kubwa kubwa. Kikubwa kwamba msiache kutufuatilia, muzidi kucomment, kusubscribe na kushare ili tuweze kupata kazi mpya kubwa ambayo inakuja. Hii sio ya kukosa. Tukaende mkao wa kula, lakini rasmi Vijola vya Mtaa tutaisimamisha, itaishia kwanza hapa 26. Tunakwenda na mzigo mwingine ya nadhani soon tutauona, lakini tunawapenda sana mashabiki zetu na tunaomba sana mzidi kufuatilia na kutupa support hii kubwa kuliko bila kuchoka.
Kienyeji. Paka wakasema nimepata wa kienyeji, wakasema nimepata wa kienyeji. Nao pia walikupenda sana, unawe dada, sifa njema ndo alikupa sana. Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Tulipata rafiki mkaitanaga BFF, kumbe mwanza koranga mtani yuko timu ya vijora. Kajunga timu ya vijora, amekuwa wa vijora. Baby wangu wa vijora, amekuwa wa vijora. Amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora. Sasa hivi amebadilika, jiji limembadilisha.